Ni majira ya asubuhi ya Juni 9, 2025, msafara wa mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi unafika kijijini Muhoji katika shule ya sekondari Muhoji, shabaha ikiwa ni kuifungua shule hii mpya ya umma iliyojengwa kwa thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 176.3 ikichangiwa michango na wananchi na serikali katika jimbo la Musoma Vijijini linaloongozwa na Profesa Sospeter Muhongo.
Mheshimiwa Mbunge oye! Na ninyi wenyewe oye!
Mkuu wa mkoa wa Mara aliongozwa na Profesa Muhongo kuanza kuukata utepe na kuifungua shule hii, huku akikaribishwa na wananchi wa eneo hili pamoja na makundi mawili ya wanafunzi wa sekondari na shule ya msingi.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. We have had a lovely day at Jabulani.
Ghafla macho ya MwAnA kweTu yalikaribishwa na taswira ya binti mmoja mdogo aliyevalia shati jeupe, sketi ya rangi ya samawati na sketi yake ikiwa na mkanda mmoja mrefu ambapo umefunga kikombe cha rangi ya manjano.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
MwAnA kweTu akiwa hapo anavutiwa na hilo, anamsogelea binti huyu, binti akitetemeka huku wenzake wakimcheka kwa uoga. MwAnA kweTu alipomsogelea binti huyu alijitambulisha kuwa anaitwa Joan Marwa Nyeriga, anasoma darasa la 4.
John Marwa Nyeriga la nne. Ya kulia kande, ya kulia kande, ndio.
Mwalimu wao mkuu anaitwa Abdalla Ngwale na wanakula chakula cha mchana ambacho ni kande za mahindi na maharage.
Kande kande na maharage, na maharage kila siku, kila siku, ndio.
Wanakula kwa siku zote tangu Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis na Ijumaa.
La nne. Abdalla Nkwale. John Marwa Nyeriga la nne. Ya kulia kande, ya kulia kande, ndio. Kande na maharage, na maharage kila siku, kila siku, ndio. La nne. Abdalla Nkwale.
Kikombe hichi ambacho amekibeba binti Joan Nyeriga kinatoa taswira nzuri ya wilaya ya Musoma Vijijini na mkoa Mara kuwa wanafunzi wanakula chakula cha mchana shuleni. Na binti Nyeriga alikibeba kikombe chake si kwa kuambiwa akifunge na mkanda wa sketi yake, bali alikibeba ili kisipotee tu na asiwape mzigo wazazi wake kununua kikombe kingine, na wakati wa kula kande ukifika muda wa mchana siku hii ya Jumatatu asipate tabu.
Kumbuka msikilizaji wangu, Mwanakwetu yupo katika ufunguzi wa shule ya sekondari Muhoji na mgeni rasmi ni Kanali Evans Alfred Mtambi, na mara ikasomwa ripoti ya ujenzi wa shule hii na msomaji wake ni Samuel Owino.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa shule yetu ya Muhoji Sekondari inajengwa katika kijiji cha Muhoji, kata ya Bugwema. Ni shule ya sekondari ya pili katika kata ambayo inajengwa kwa nguvu za wananchi, mfuko wa jimbo, serikali kuu, halmashauri na wadau mbalimbali wa maendeleo. Eneo ilimojengwa shule ni eneo la kijiji ambalo lilitolewa na serikali ya kijiji kwa lengo la ujenzi wa shule hii. Eneo lote lina ukubwa wa ekari 13.6. Aidha, shule imesajiliwa kwa namba SF 6909 na tayari ina walimu na wanafunzi ambao wameanza masomo yao kuanzia mwezi Aprili 25. Hali ya utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa ujenzi wa shule yetu hii inatekelezwa, utekelezaji wake ulianza mwezi Desemba 2022 kwa nguvu za wananchi kujitolea nguvu zao na michango mbalimbali. Hadi sasa shule ina vyumba vya madarasa vinne vilivyokamilika, madarasa mawili na ofisi ambayo yamepauliwa, vyoo vya walimu, wanafunzi wa kike na wa kiume, kwa jumla ni matundu 17. Mpaka sasa vifaa vilivyopo ni matofali 940, saruji mifuko 72, nondo pisi 61, mawe trip 1, kokoto trip 4 na fedha kiasi cha shilingi 6,218,000 ambayo ipo benki. Wananchi tunaendelea kujenga, kujipanga awamu ya pili kuendelea na ujenzi wa miundombinu mingine ambayo ni maabara, nyumba za walimu, maktaba, tehama na ofisi za walimu. Gharama za mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu hadi kufikia hatua hii ya ujenzi kiasi cha jumla ya shilingi 175,346,955 na senti 20 tu zimeshatumika. Fedha hii imetokana na vyanzo mbalimbali ikiwemo nguvu za wananchi na vifaa ambavyo vimethaminishwa katika jedwali linalofuata. Jedwali la vyanzo vya mapato ujenzi wa Muhoji Sekondari, chanzo na kiasi chake. Tumefanikiwa kupata fedha kutoka serikali kuu shilingi milioni 75, michango ya wananchi kutoka kila kaya tukiwa na kaya 409 na walichangia milioni 32,160,000. Wadau wa maendeleo, Mheshimiwa Robert Chacha Maboto alituchangia shilingi milioni 32,271,000. Pia tulipokea mchango kutoka halmashauri ya wilaya Musoma kiasi cha shilingi milioni 6,218,000. Tumepokea mfuko wa jimbo saruji mifuko 550, mabati pisi 160 na nondo 161, sawa na thamani ya shilingi milioni 24,385,455 na senti 20. Pia tumefanikiwa kupewa mchango na Mheshimiwa mbunge Sospeter Mwijarubi Muhongo alituchangia kiasi cha shilingi milioni 1,225,000. Mdau mwingine ni ndugu Magesa Baruti, mkazi wa kijiji chetu, alituchangia shilingi 490,000. Na mdau pia mzawa ndugu Musendi Gati alituchangia shilingi 115,000. Na ndugu Damas Kiaoka pia ni mdau na ni mwananchi wa hapa alituchangia shilingi 115,000. Pia tulifanikiwa kupata mdau Profesa Ngwalu Magembe alituchangia shilingi 500,000. Dr. Yusto Tongola pia alituchangia shilingi 400,000. Lakini pia tumefanikiwa kupata mdau ndugu Anthony Maboto pia ametuchangia shilingi 1,218,000. Ndugu mheshimiwa, tumefanikiwa pia kupata mdau kampuni ya Nguvu Moja Security iliyoko Buhemba walituchangia kiasi cha shilingi 1,249,500. Kwa ujumla tulifanikiwa kuwa na milioni 175,346 ambazo tayari zimeshatumika. Mafanikio ya mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wa kijiji cha Muhoji wanafurahia mradi wao ambao umewaletea mafanikio yafuatayo. Fanikio namba 1, kusajiliwa shule yao ambayo imewaondolea watoto changamoto ya kutembea umbali mrefu wa takriban kilomita 20 kwenda na kurudi kutoka Bugwema Sekondari. Mafanikio namba 2, tumefanikiwa kuwaondolea gharama wazazi za kupangisha watoto wao vyumba wanapokuwa masomoni kule Masinono. Pia kuondoa utoro na kuacha shule kulikotokana na umbali wa shule mama. Pia wananchi kuongezewa hamasa ya kushiriki shughuli za maendeleo ambapo wameshiriki pia kupanda miti na kuimwagilia vizuri. Wazazi wote kuchangia chakula ambapo wanafunzi wote wanakula chakula cha mchana kwa 100%. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa salamu zetu za shukrani. Tunashukuru serikali yetu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha ya ujenzi wa madarasa na kutukubalia kuisajili shule yetu ambayo ni ya manufaa kwa wananchi wa Muhoji na Watanzania kiujumla. Tunakushukuru wewe mwenyewe na uongozi wote wa mkoa na wilaya kwa namna mnavyotupambania katika kuleta maendeleo katika wilaya yetu. Aidha, jamii ya kata ya Bugwema inakushukuru wewe pamoja na viongozi wote mlioambatana nao kwa kuja kututembelea na kukagua mradi wetu. Tunakukaribisha sana na Mwenyezi Mungu akutangulie katika kazi yako. Lakini pia tunatoa shukrani kwa wadau wetu wote waliotuchangia katika kutekeleza mradi huu pamoja na shughuli nyingine za maendeleo na kuendelea kuwaomba ushirikiano wao katika shughuli nyingine za maendeleo kama vile ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Muhoji ambapo unatarajiwa kuanza karibuni na kuendelea kutambua mchango wao wa hali na mali.
Mara baada ya taarifa hii alipewa nafasi mbunge wa Musoma Vijijini Profesa Muhongo Mwijarubi na yeye kuyasema haya.
Na penda kuwathibitishia mafanikio ya Musoma Vijijini. Mnaweza kusema mbunge wenu anafanya kazi, lakini ukweli bila kuwa na mkuu wa mkoa makini na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya makini haiwezekani. Kwa sababu hata mimi nikiuliza huko ninavyofanya kazi na hawa waheshimiwa wawili, ninavyopeleka maombi huko, hakuna anachopeleka juu bila wao kuambia na wao kunipatia sapoti. Wao ndio serikali, mimi sio serikali, mbunge sio serikali, wao ndio serikali. Kwa hiyo lazima tuendelee kufanya kazi nao kwa pamoja sana. Sasa mambo mengine ataongea mgeni rasmi.
Mara baada ya Profesa Muhongo kuyasema haya, mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka alisimama na shabaha yake ilikuwa ni kuitengeneza njia kabla ya mkuu wa mkoa wa Mara mgeni rasmi Kanali Mtambi hajashika usukani.
La mwisho, Musoma na mimi kama kiongozi wa serikali ya wilaya, kwa maelekezo yako tumejiwekea utamaduni mmoja. Tunapokuwa na miradi aidha ya nguvu za wananchi au miradi ambayo Mheshimiwa Rais ameleta fedha, tumejiwekea utamaduni wa kwamba tunaanza pamoja na tunamaliza pamoja. Maana yake pesa inapokuja tunakubaliana na wananchi, tunakutana wote saiti, mwenye jembe, mwenye sululu, kama ni misingi tunaanza wote. Huo ndio mwelekeo. Na mradi ukikamilika tunakutana kwa pamoja, kama ni mbuzi, ni nyama, kichuli, kitalika, kwa ajili ya kusherehekea kwa pamoja. Kwa hiyo huo ndio umekuwa mwelekeo, na mimi nitasimamia hiyo sera kwamba pesa inapokuja nami naweka mguu pale, tunakutana na wananchi wote kwa ajili ya kumheshimisha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Hivi nimeshapata taarifa tayari tuna pesa maeneo mengi, na kesho tu nimeambiwa pale Kiriba tulipokea sapoti kutoka kwa ndugu zetu wa CRDB. Kesho asubuhi mguu wangu mpaka pale Kiriba, na nimewaambia wananchi wote wawepo pale. Baada ya hapo nimeambiwa tunaanza tena ujenzi wa kituo kingine cha afya Mguu wangu tutakanyaga pale mpaka kieleweke. Musoma oye! Maendeleo oye! Wangapi tunakubaliana na huo utamaduni? Tunaanza pamoja, tunamaliza pamoja. Mikono juu, mikono juu, mikono juu. Mama Samia oye! Maendeleo oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadhara hii ni ya kwako na wananchi hawa wako tayari kukusikiliza. Mimi nilikuwa kama ni supu, nilikuwa napata kichuli tu, supu yenyewe unayo na njia nilikuwa naisafisha safisha. Jamani, kama tuko tayari kwa ajili ya mkuu wa mkoa, naomba mikono juu, mikono juu. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Mheshimiwa mkuu wa mkoa oye! Baada ya kusema hayo, tumie fursa hii kwa heshima kubwa na taadhima nikukaribishe kwa ajili ya kuzungumza na hadhara hii. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Usukani ulishikwa na Kanali Mtambi, alinyanyuka kitini na kutoa hotuba yake mbele ya umati wa wananchi kando ya shule ya sekondari Muhoji hapa Musoma vijijini.
Nimefarijika kwa namna mlivyoniheshimisha Mheshimiwa mbunge uliponiomba nije kuifungua hii shule ili watoto waanze kuitumia kwa masomo. Nikawa najiuliza kwa nini profesa ananipa mimi jukumu hili, kwa nini asifanye yeye tu? Kwangu ni heshima kubwa, ni heshima kubwa sana kwangu binafsi, na niseme pia kwa serikali ya mkoa pia mmetuheshimisha sana. Lakini pia naomba nitumie pia fursa hii kuwapongeza wananchi wote wa kijiji cha Muhoji na kata ya Bugwema kwa ujumla kwa kazi kubwa mliofanya ya kushiriki katika kuanzisha na kuchangia fedha na nguvu kazi kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Hongereni sana. Kazi mlioifanya, huwa tunasema ukitaka kuendelea au nchi ikitaka maendeleo iwekeze kwenye elimu. Wekeza kwenye elimu. Jamii yoyote ile inayotaka kuendelea, maendeleo endelevu, iwekeze kwenye elimu. Huu uwekezaji mlioufanya utaishi kwenye jamii yenu vizazi na vizazi, na ni uwekezaji wa faida. Ingekuwa mmewekeza katika nyanja nyingine, sio elimu, mngekuwa mmewekeza tu, lakini uwekezaji ambao sio wa kwenye elimu na afya, huwa tunasema ni kuwekeza tu, lakini matunda utayapata lini hatujui. Lakini hiki mlichokifanya, matunda yake lazima myapate, na matunda yake ni maendeleo na ustawi wa jamii yenu. Society yoyote ile ambayo imewekeza kwenye elimu lazima ivune matunda mazuri. Wale waliowekeza kwa profesa akasoma, kapiga mavitabu hayo mpaka akatunukiwa uprofesa huo, wanaona faida yake. Huyu hapa anaendelea kutupa na sisi maendeleo. Kama jamii hiyo haikuwekeza kwa msomi wetu huyu, matunda haya tusingeyapata leo, tusingeyapata. Kwa hiyo uwekezaji mnaofanya kwenye elimu, mnatakiwa mtembee kifua mbele, mnatakiwa muwe na hakika ya siku njema ijayo.
Iya Pecos. Ongele oko, ongela kuno.
Fololo na motema kilo, natikali na mposa na yo na motema na ngai, na ya otongi monima. Bolingo yo eloko yo na maboko fololo na motema kilo, natikali na mposa na yo na motema na ngai, na ya otongi monima. Ele boreve eyeba koshema kasi pembeni na nga otikali pimo ya malasi na kazaka na ngai. Se lokola moi ebungaka na pokwa, pepo ebungi na nga na mapata nga na keyo. Se lokola moi ebungaka na pokwa, pepo ebungi na nga na mapata nga na keye.
Mara baada ya hotuba hii ya Kanali Mtambi, aliendelea na ziara yake huko wilayani Serengeti katika vikao vya ndani na wadau wa maendeleo, naye MwanaKwetu kuchukua usukani wa kuyatayarisha makala haya akiwa Musoma Vijijini.
Lika Yesu kaka se molinga na likolo yo.
MwanaKwetu anasema nini siku ya leo? Msikilizaji wangu, katika makala haya na kuomba ukumbuke sana moyo wa wananchi wa kijiji cha Muhoji hapa Musoma Vijijini katika kuijenga shule yao. Wamechangia nguvu zao. Hii inathibitisha kuwa Tanzania ni taifa la ujamaa na kujitegemea. Na kizuri zaidi, wazazi wa shule ya msingi na sekondari Muhoji hapa kijijini Muhoji wanachangia chakula cha mchana shuleni kama inavyothibitishwa na kikombe cha kulia kande cha mwanafunzi John Marwa Nyeriga wa shule ya msingi Muhoji hapa Musoma Vijijini mkoani Mara.
Mama leki na ye. Mama leki, mama leki na ye.
MwanaKwetu upo? Kumbuka tu kikombe cha kulia kande. Makala haya yametayarishwa na Adeladius Makwega kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara.
Lepata yo na nga bandeko kule mama na belaka sheri na belaka mokongo pasi libumu koloba teo pesanga kiti na vwandako na belaka pesanga kiti na merepose.
Ai, ah, mama, bayaya, ai, ah, mama, amutakebo, ah, ai, dada,
Santos Mutubile, grande puissance. Bima, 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 mopepe mabe, bima, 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 mopepe ya ndoki, bima. Nga nasambelaka na ngai, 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 nga nasambelaka na ngai. Yelelo na nga bandeko, yo leki franc suisse na valeur. Jackie Maria.
Jobe Yari. Ah, liboke na biso mon frère.
Président Pateli, olingi nalela. Président Pateli na nga bandeko, salanga plaisir. Louez Dieu, louez Dieu, louez Dieu. Éternel, sauvez-nous, sauvez-nous, sauvez-nous. Ako, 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 akoboro. Mama na belaka, sheri na belaka, mokongo pasi, libumu koloba teo, pesanga kiti na vwandako. Na belaka, pesanga kiti na merepose.
ai, ah, mama, ai, dada, aya, ai, mama, dada, ah, mama, baba, ai.
Jackie Maria, Yesi Dada, Siko Shabani, À la batterie.
Gile Majunguzu.
Papi Production. Maison Blanche. Maison ya solo.
Na Brazzaville.